Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Taqabbalallahu a'malakum jamia. Ndugu zangu wapendwa, nimependa kutoa kijiklipu hiki kifupi baada ya kuona baadhi ya mashehe wakionyesha misimamo yao migumu kwenye suala zima la vita ya Iran na wale magaidi wale wa Amerika na Israel. Alhamdulillah, tunaamini kwamba kuna baadhi ya mashehe ambao sasa hivi wameamka na wanakuwa na fikra huru na wana fikra za kujitegemea, sio tena wale mashehe wa kusikiliza mdundo unapigwa sehemu na wakacheza. Sasa hivi mataifa mengi yameamka, lakini kuna baadhi ya watu ambao hujivisha joho la ushehe, wao kazi yao ni kuchochea haya mambo na kuwachochea waumini wao. Nitoe mifano miwili ya haraka haraka. Kwa leo, kuna shekhe mmoja ambaye nampongeza, Abdul Qadir, ambaye ni maarufu kule Morogoro. Aliulizwa maswali na hii klipu imesambaa kwenye mitandao. Aliulizwa na maswali na moja katika wanafunzi wake au waumini wake wa msikitini kuhusiana na swala hili la Iran. Yule muulizaji aliuliza kwamba je, katika huu mgogoro ambao twaishi nao sasa hivi kati ya Israeli na Marekani na kati ya Irani, sisi tusimame wapi? Shekhe amejibu maelezo marefu, lakini moja katika pointi muhimu aliyoijibu akasema, kwanza tusifurahie kupigwa Irani kwa sababu lengo wale si Irani peke yao, kwa tabiri ya maana ambayo nainukuu kwamba lengo sio Irani, kesho na kesho kutwa watakuja sehemu nyingine. Lakini pia akasema kwamba si mashia wote, kwa sababu watu walivyoleleka wameleleka kwamba mashia ni makafiri kwa sababu kutokana na maswahaba, kwa sababu kutokana na wake za Mtume, kwa sababu wanaamini kwamba Ali ni mtume na mengineyo. Sasa Sheikh akayabainisha haya akasema kwamba kwanza si mashia wote kwamba na itikadi hizo, lakini yeye jawabu lake akasema umumu ya mashia kwa umumu ni Waislamu. Alitoa jawabu hilo, na huyo alizungumza huyo ni mtu mwenye fikra za Ibn Taymiyyah, ni mtu ambaye sisi tunamuita ni katika atba'ul wahabiyya, wafuasi wa Muhammad ibn Abdul Wahhabi. Amejibu hilo swala. Hii moja kwa moja inawaamsha watu, ingawa mimi kwa nyuso nilivyoziona msikitini pale, zile nyuso nilizoziona pale msikitini baada ya kujibiwa vile, wengine walikuwa na shaka shaka kabisa. Wajua siku zote ukizungumza uhalisia utapachikwa baadhi ya majina, na bila shaka yule shekhe alilifikiria hili, ndio maana katika majabu yake alijibu, lakini akiamini kwa maana kwamba ndani ya umini wake hawakuridhika na ile jibu. Yaani yeye watu walitaka wajibu kwamba haifai kuiombea Irani, haifai kushirikiana na Irani, hawa ni makafiri. Yaani ndivyo walikuwa watu wanavyotarajia hivyo. Lakini sasa watu wakaona jawabu ni tofauti kabisa. Kwa hivyo hii ikawapa baadhi ya watu shaka katika, na ni msikiti wa Kiwahabi taban. Sasa hili linatupa fikra ya mwamko wa jamii sasa hivi, hata wale baadhi ya mashehe ambao wamejengwa kimisimamo kwa mashia leo wanaamka kwamba Jamhuri ya Kiislamu ya Iran ndiyo inayoweza kumwambia adui hapana, Na ndiyo inayolinda maslahi yake ya kidini katika nchi yake. Na watu wameamka kwamba huyu lengo lake si Irani, kwa sababu madai anayokwenda nayo Irani hayajulikani ni yapi, madai gani anaingia Irani kwa madai yapi. Kwa hiyo huu ni upande mmoja ambao nimesema nimshukuru Sheikh Abdul Qadir popote ulipo kwa jawabu lako zuri ambalo limefungua watu, ingawa utapata maadui, ingawa nje ya hapo utasemwa, utaambiwa umewapa nguvu mashia, umewapa la kusema mashia, lakini ukisema na haki, kuzungumza haki, iseme hata kama inauma. Huo upande mmoja. Upande wa pili, kuna baadhi ya vijana wa kisalafi nao wameingia mitandaoni. Wajua mitandaoni kuna mengi, kila mtu ni shekhe, kila mtu ni alim, kila mtu anatoa fatwa. Haya tunawachia wenyewe. Masalafi hawa vijana hao walipotea muda mwingi sana, lakini baada ya huu mzozo kutokezea, nao wakaanza na mambo yao yale yale, yani kana kwamba wametumwa nao, yani kama vile tunasema ni Mossad wa Israeli, nao wamejiingiza katika mitandao, wakaanza kusema Mwenyezi Mungu aangamize Irani na vile vile awaangamize wale wanaompiga Irani, wakisoma wakinukuu maneno ya Ibn Taymiyyah wenyewe alivyosema kwamba Allahumma ahlik adh-dhalimina bidh-dhalimin, kwamba Mwenyezi Mungu mwangamize, waangamize madhalimu kupitia madhalimu, wakinukuu maneno hayo. Kwa hiyo wakiamini kwamba Irani kwa sababu si Waislamu kwa itikadi yao, wanapigwa na watu ambao si Waislamu vile vile, kwao ni furaha, wanafurahika upande mwingine hao vijana hao. Sasa wanakuja na hoja nyingi nyingi kwenye mitandao na kuhoji maswali. Mimi ningewashauri baadhi ya ndugu zetu wa Kiislamu, msiingie kwenye mtego huu. Huu mtego msiingie. Huu ni mtego maalum kuwashawishi na kuingiza tashwishi katika fikra zenu. Leo tutazungumza jingine, yeye anakuletea jambo jingine kwamba mbona Khomeini hajahiji, mbona Khamenei hajakwenda hija naye ni Muislamu. Angalia matatizo. Yaani anakuletea mtu anakuja na kwambia imekuwaje leo mfano Khomeini amesaidiwa na Ufaransa kuja kupindua Jamhuri ya Kiislamu ya Irani, yeye ndiyo alihifadhiwa na Ufaransa, imekuwaje? Hata historia pia mtu haijui kwamba huo Uislamu wenyewe pia Bwana Mtume, enzi za Bwana Mtume walisaidiwa na Wakristo katika nchi ya Habash, Ethiopia. Yule mfalme An-Najashi alikuwa ni Mkristo. Waislamu walikwenda pale wakahifadhiwa na Wakristo. Kuna tatizo gani jamani katika hili? Kuna tatizo gani? Lakini watu wanatafuta jambo la kuzungumza mitandaoni waonekane nao wamezungumza. Kwa hiyo hii ni moja na nawapa ndugu zangu wale waliko mitandaoni, haya mambo ya puuzeni, msiwape comment hawa, zisomeni mpite tu. Lengo ni kuwatoweni katika lile ambalo linaendelea sasa hivi. Alhamdulillah, sasa hivi mpaka Wakristo wenyewe, Wakristo ambao tunajua ni maadui, hali ya kuwa wao Wakristo tunachokiangalia hawaangalii dini, wanaangalia binadamu kwamba yule kachokozwa na haki ya kujilinda, Wakristo wenyewe. Na bado tuangalie sasa hivi hata kule Israeli wenyewe wanaukataa huo Kristo, wanaukataa. Ala kule hali, huyo ni katika moja. Lakini ya pili ni huyu ndugu yetu Sheikh Rusaganya. Sheikh Rusaganya bwana, yeye bwana katika msikiti wake ana misimamo yake kama yeye, naita misimamo ya yeye kama yeye, kwamba yeye akiamini kwamba wote wale ni waovu, Iran ni muovu kwake yeye, Mwisraeli na Amerika pia ni muovu. Mimi cha kutaka kumwambia Rusaganya, mzee unazeeka vibaya, mzee wangu unazeeka vibaya. Haona wategemea wewe waliokupa huo uwahabi, hao waliokupa huo uwahabi hawajawahi kuthubutu kuwaita hao Amerika na Israeli makhabithi. Hao walikupa wewe uwahabi hawaja thubutu kusema hilo. Na leo wewe unapokwenda Saudia kule Makka umra au kuhiji, Usalama wako unaupata chini ya hao hao unaoita makhabithi, eh? Tukiacha sisi mashia, tuna tatizo, tuite unavyotaka wewe, lakini hao hao ambao unawaita makhabithi, ambao ni Amerika na Israeli, ndio wanaokulinda wewe. Ili hujue kwamba wanakulinda wewe, angalia baada tu ya Amerika kuondoa baadhi ya mifumo yake, angalia nchi za Kiarabu zinavyolalamika. Sasa wewe Rusaganya ni nani? Ni nani wewe mbele ya Saudia? Wewe Rusaganya ni nani mbele ya Imarati? Ni nani? Sisi kule kwetu tuna msemo, kule kwetu Tanga, Rusaganya tunakwambia kuna msemo wasema, wewe ni kukumke, ukiwika kutakucha, usipowika kutakucha. Kwa hivyo maneno yako ni maneno yako tu. Watu washaamka sasa hivi, hayafiki popote, hayabadilishi lolote, bali naamini kwamba ndani ya msikiti wako utakaokuwa unazungumza pia kuna watu wameamka sasa hivi, sio zile fikira zako tena za kuwalenga watu kwenye uchuki wa madhehebu kwamba mashia si Waislamu si makafiri kwa sababu kadha kadha kadha. Leo rais wa Uturuki anaweza kusimama na kuwaambia watu, jamanini, sisi ni Waislamu, haya ushia na usuni tuweke kando, sisi ni Waislamu. Lakini Rusaganya yeye anasema hawa wote katilu wa makutulu wote ni makhabithi. Mambo hayo ndio hujue watu walivyoshiba uwahabi na ukweli wa mambo kwamba hawa ndio Wamarekani wenyewe, ndio wazayuni wenyewe, ndio hao hao kina Rusaganya, ndio hao hao. Asije akakudanganya akasema hana ushabiki huyu. Huyu hapo alipo anaomba dua Irani ipigwe. Ndivyo hapo alipo ndivyo anavyofanya. Yaani dua zake ni Irani iangamizwe, na ndio masalafi wengi wako hivyo. Kwa hivyo huu ujumbe uwafikie hawa walengwa. Maneno yako wewe hayafiki popote, wewe ni kukumke tu. Ukiwika kutakucha, usipowika pia kutakucha. Haya ni mambo Jamhuri ya Kiislamu iombee itashinda, usipoiombea itashinda. Sisi tunaamini ushindi wetu tunaochukua vipi? Ushindi si kuuliwa kiongozi, ushindi si kuuliwa watu. Tunajua ushindi wetu Kiislamu ni upi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.